Tutoke kwenye eneo hilo tuingie kwenye eneo la fair competition. Ni swala ambalo lilizungumzwa kwa wiki kadhaa nyuma, na wewe pia kwa namna moja au nyingine uliwahi kuchangia, sio kwa mara moja, sio kwa mara mbili, kwenye eneo la fair competition. Ilianza kwenye matokeo ya Simba, lakini pia Yanga game yao na Namungo na kile ambacho kilitokea kwenye uwanja wa Ilulu, lakini pia baada ya hapo ikatokea uwekezaji wa GSM kwenye ligi kuu, ikazungumzwa ile issue ya fair competition ikarudi tena na mjadala ukaanza upya. Wewe hii kwako imekaaje?
Maana fair competition, unajua shida ni uwazi wa mikataba. Unajua shida tu ni uwazi. Unajua hakuna mtu mwenye nia mbaya na GSM. Wakati mwingine unajua sisi ambao maskini hatuna hela tukizungumza unaonekana kwamba bwana anagubu tu. Unajua akawekeza wewe, lakini for the good of the game kuna haja ya mikataba kuwa wazi wakati mwingine, ama watu wasijue ila timu zenyewe zijue. Unajua sio lazima kila kitu sisi mashabiki, sisi watu wa nje tujue, lakini timu zenyewe ambazo ni stakeholders wanapaswa kufahamu. Kwa nadhani hivyo ni vitu kama hivyo. Issue ya Young Africans na ndani ya Yanga, issue ya GSM ndani ya Yanga, nafikiri sote tunafahamu ni kwamba ni kama mdhamini ndani ya kikosi cha Young Africans. FIFA wana vitu viwili, wana terminologies mbili, sponsorship and ownership. Hakujawahi kuwa na shida kwenye sponsorship. Yaani kwenye udhamini haijawahi kuwa na shida hata siku moja. Sio, naelewa vizuri? Lakini ndani ya huo udhamini kuna limitations ambazo zimewekwa. GSM anadhamini Yanga kama kit sponsor, eh? Yaani yeye kama mtu wa jezi, kit sponsor. GSM yuko Namungo, yuko Coastal Union, si ndio? Timu tatu. Hiyo sio shida. GSM kama mfanyabiashara it's not a problem, si ndio? Eh? Lakini anapokuja GSM kama mtendaji ndani ya Yanga, ndipo pekee ambapo shida inakuja, kwa sababu kuna kuwa na mgongano wa kimaslahi. Hii is not a, yani kabla ya fair competition kuna kitu kuhusu conflicts of interest, mgongano wa kimaslahi. Kama Engineer Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, si ndio? Engineer Hersi ni kiongozi ndani ya Yanga kwenye kamati ya usajili kama sikosei, ni moja kati ya viongozi. The same engineer anaweza akaongea na Coast, akaongea na Namungo business wise, lakini huyu ana kofia pia ya uongozi ndani ya Young Africans.
Ndani ya Young Africans. Kwa hiyo shida inakuja kwamba haikutakiwa kiongozi wa Yanga wa GSM kwenda ku.
Mtendaji, yani mtendaji wa timu A hata kama ni mfanyabiashara anatakiwa aivue kofia moja ili kofia moja ifanye, yani tujue wewe uko rangi gani.
Shida ndio iko hapo.
Shida ndo iko hapo, na ndio maana nikupe mfano mwepesi sana. Nchini Uingereza kuna kampuni inaitwa Bet365. Bet365 inamilikiwa na mwenyekiti wa Stoke City. Bet365 ilidhamini vilabu vitano vya EPL. Vilabu vitano ndani ya ligi moja. Bodi ya ligi ya Uingereza ambayo inaitwa English Premier League Football Development Board ikamwambia unapaswa kuchagua kofia moja. Either ubaki kuwa mwenyekiti wa makampuni ya Bet365 ama ubaki kuwa mwenyekiti wa Stoke City lakini nje ya makampuni yako, yani uachie kofia kwenye makampuni yako.
Huoni utofauti wa GSM na Bet65? Inawezekana ikawa kwa maana Bet ni kampuni ya kubashiri kimichezoni,
Ni kampuni.
ya ubashiri michezoni.
Hujaelewa kitu kimoja. Ingekuwa hivyo angemtoa, angemwambia hata hizo betting zako huwezi kuzifanya kwenye timu zote tano. SportPesa yuko Simba na Yanga, lakini kwa sababu sio mtendaji kwenye vilabu vyote hivi viwili, yeye sio mtendaji. Lakini Tarimba Abbas angekuwa mtendaji ndani ya Yanga, it's not a, yani si sahihi Kwa yeye kuwa hivyo. Kama Abasi angekuwa mtendaji ndani ya Yanga, lakini Abasi ni shabiki tu wa Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana mmiliki wa Bet 365 akaachia yani mwenyekiti wa makampuni ya Bet 365 akabakia na uwenyekiti wake wa Stoke City the Potters. I mean Stoke City akabakia kule Stoke City, alafu Bet 365 zikawa eligible kuendelea kuvidhamini vilabu vitano. Wanafanya hivi kwa sababu kuna conflict of interest, mgongano wa kimaslahi ambao unaweza kuja kuathiri ushindani wa ligi. Kwa hiyo neno fair competition maana yake ushindani halali ambao we compete fairly. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo shida si sponsorship. Hakuna mtu ambaye ana shida na udhamini. GSM angekuwa na uwezo angeweza hata kudhamini vilabu vyote vya ligi kuu, mpaka ligi yenyewe angeweza kudhamini. Lakini kuna kofia moja ambayo inaleta mashaka.
Sawa.
Ndio maana malizia Khalid Aucho kwenye interview alisema mkataba wangu GSM anaufahamu. That means sio Young Africans ambao wanaufahamu mkataba wa Khalid Aucho. Je, nikuulize swali. Mkataba ni kati ya mchezaji na klabu au mkataba ni kati ya mchezaji na GSM?
Kati ya mchezaji na club.
Kwa nini Aucho aseme kwamba mkataba wangu anaujua GSM and not Young Africans? Na wakati huo Hersi alisema alipi mishahara wala wasajili wachezaji. Because he knows hii kete ukiisukuma maana yake ni kwamba wewe ni mtendaji ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo si kwa ubaya, na hakuna mtu ambaye anasema GSM kuna kitu ambacho anakifanya ambacho hakiko sawa. Lakini watu wanajaribu kutazama kwa picha kubwa tu. Picha kubwa. Na ndo maana Patrick Motsepe baada ya kuwa tu rais wa CAF akapoteza sifa ya kuwa rais wa Mamelodi Sundowns, the Brazilians. Sio, unanielewa?
Kwa sababu huwezi kuwa huku na ukawa na huku.
Bro, huwezi kuwa rais wa Mamelodi afu ukawa rais wa CAF kwa wakati mmoja, yani ukawa na utendaji sehemu mbili. Kuna sehemu moja utakwama. Ndio maana Mamelodi sasa hivi iko chini ya mtoto wake. Na ndio maana kuna msemo maarufu sana wa Waingereza wanasema, you cannot love and be wise at the same time. Yaani wewe huwezi kupenda na kuwa na busara kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Mapenzi ni upofu, eh? Hey, that's it.
Kwa hiyo shida ipo kwenye kofia ya Engineer Hersi ndani ya Yanga.
Kofia ya GSM ndani ya Yanga. Hersi mtendaji tu ndani ya, yaani Hersi ni mtendaji tu ndani ya GSM na ni mtendaji ndani ya Yanga.
Kwa maana ya Engineer Hersi.
Hersi anaweza akaondoka leo akaja mwingine. Yaani sio Hersi. Shida ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye ni mtendaji wa Yanga, ambayo mkurugenzi wa GSM ambaye yuko Yanga, GSM inadhamini Yanga, inadhamini vilabu vingine. Hiyo tu, wala hamna kingine. Ila ikitokea sasa, yani shida ni ile GSM. Ikitokea GSM wanasema kwamba okay, sasa sisi ni wadhamini ndani ya Yanga, sisi ni wadhamini tu ndani ya Yanga as sponsors tu, hapo hamna issue hapo,
Sawa. Maana yake ni kwamba hata kwenye eneo la ligi kuu kudhamini bado ilikuwa si tatizo.
si tatizo. Yani si tatizo pale tu ambapo yani ndani ya Yanga wabaki kuwa sponsors, sio issue. Ownership and sponsorship. GSM ndani ya Yanga sasa hivi sio tu mdhamini, ni kama mfadhili. Ukishakuwa mfadhili manake hauna umbali sana na owner. Yani kile kitu wewe kitakuuma zaidi. Hivi katika hali tu ya kawaida, Yanga ikifungwa na Coast ikifungwa, wale wanaumia sana wapi?
Kote ameweka hela.
Wapi wewe unafikiri wanaumia sana?
Kote kote.
Sawa, kama wanaumia kote, sio tatizo. It's my opinion, it's your opinion. At the end of the day, we have to respect.
Kwa hiyo ulikuwa upande wa fair competition. Huo ulikuwa upande wa fair competition.
Mimi nilikuwa upande wa principle of the game tu basi. Mimi sina shida na GSM. Kwa nini niwe na shida na